Na mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amesema mkoa huo utaendelea kupambana na vita dhidi ya dawa za kulevya na kusema katika kipindi cha mwaka 2016-17 jumla ya kilo 709 na gramu 475 za bangi zikikamatwa na watuhumiwa 423 wakifikishwa mahakamani. Makalla amesema hayo wilayani Chunya wakati akitoa taarifa kwa kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa Amur Hamad Amur mara baada ya mwenge huo kuingia mkoani Mbeya ukitokea mkoa wa Songwe. Tujiunge na Adolf Mbata kutoka mkoani Mbeya.
Akipokea mwenge huo wa uhuru, mkuu huyo wa mkoa amesema vyombo vya ulinzi na usalama vilifanikiwa pia kukamata madawa ya aina ya heroin yenye uzito wa gramu 326 na watuhumiwa watano kukamatwa.
Kwa kipindi cha mwaka 2016-17 kilo 709 na gramu 475 za bangi zilikamatwa pamoja na wahalifu 423 wa bangi walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Madawa ya heroin yenye uzito wa gramu 326 yalikamatwa na watuhumiwa watano walikamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria.
Naye kiongozi wa mbio za mwenge wa uhuru kitaifa Amor Hamad Amor akatoa rai kwa viongozi wa mkoa na wilaya juu ya dawa hizo.
Kwa kutumia dawa za kulevya zikiwemo cocaine, heroin, bangi pamoja na mirungi. Serikali yetu awamu ya tano inaendelea na mapambano haya kwa kuwataka vijana wasikilizwe na wazee. Pia tusikilizane sisi kwa sisi, kwa sababu kijana anapotoka asubuhi kuelekea katika shughuli zake anaweza kupambana na vishawishi mbalimbali. Akirudi nyumbani akipata ushauri wa mzee wake, akiona mzee wake anamjali, anamsikiliza, anafika anamwambia, mama leo, baba leo, shangazi, nilipambana na vishawishi fulani. Atamwambia, mwanangu, achana kabisa na vishawishi hivyo, kwa sababu wanakupeleka katika maeneo ambayo utapoteza mwelekeo wako wa maisha.
Serikali ya wilaya imeendelea kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu kuwajali watoto na kuwahakikishia ulinzi wao pamoja na vijana juu ya madhara ya matumizi ya dawa za kulevya kwa maisha yao na maendeleo ya taifa, na kuwataka kuchukua hatua za makusudi katika kupambana na wasafirishaji na watumiaji wa dawa za kulevya.
Awali akikabidhi mwenge wa uhuru, mkuu wa mkoa wa Songwe Luteni mstaafu Chiku Galawa amesema mwenge huo umezindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali.
Mwenge wa Uhuru ukiwa katika mkoa wa Songwe umeweza kuzindua, kuweka mawe ya msingi, kuona na kukagua jumla ya miradi 39 yenye thamani ya shilingi bilioni 8 milioni 197 laki 679 na 56, ambapo kati ya hizo shilingi milioni 402 770,800 ni fedha kutoka serikali kuu.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.